Wema ni rafiki yangu sana. Na niko naye huu mwaka wa 13 au 14 wa urafiki wetu. Na tumesaidiana vitu vingi sana.
Mno.
Mimi na Wema. Na nilikuwa naye bega kwa bega kwa hali yote ambayo yeye anakuwa nayo. Awe nacho, asiwe nacho, watamkimbia watu wote, still mimi nitabaki naye, tukuwa naye. Lakini nilipofika Muhimbili, nilipopokea taarifa msiba wa mama yangu, nikaanza ni kuwapigia watu wangu wa karibu kwanza, kuwaweka on ili wajue kwamba mimi tayari nina tatizo. Kwa hiyo niliwapigia, nimpigia auntie, nimpigia mama. Nakumbuka auntie ndo alitoka ni kujifungua nahisi. Ya, anatoka ni kujifungua. Nikampigia auntie, nikampigia Wema. Ya, lakini Wema aliniambia ana shoot. Lakini mimi sijakasirika kwamba Wema hajaja kwenye msiba mama yangu. No, kwa sababu siwezi nijua alikuwa
Alikuwa na kitu gani?
Yeye mwenyewe alikuwaje?
na kitu gani. Umeona? Ila mimi na Wema ni washikaji tena sana. Yaani kati ya watu wote Wema ndo rafiki yangu sana. Umeona?
Sana.
Yaani ni rafiki yangu sana ninachosema sana. Lakini taarifa msiba nilimpa, lakini tangia nilipompa taarifa msiba nikaja kumpigia tena ni baada ya siku tatu ambayo si tushazika.
Na wewe ndio umempigia, sio yeye.
Mimi ndo nimempigia. Nikaambia Wema, tumezika salama, kila kitu kimeenda sawa, nashukuru Mungu. Yeye akaniambia poa, lakini kuna ni kauli ambayo aliitumia mimi sikuipenda. Umeona, mmezika salama, mimi mwenzangu ni kujigawa ndo nilishindwa kiukweli yani.
Kujigawa na jambo gani tena?
Kwenye lipi? Kushuti na kuzika.
Sina kushuti.
Na shooting, okay.
Nikasema yeye akasema kujigawa ndo kashindwa.
Kushuti na kuzika.
Kwa maana lilokuwa anafanya ilikuwa muhimu zaidi.
Ya, mimi nikaambia
Hilo lako lilikuwa la kusubiri sana.
Ya, na wakati mimi hapo siku iliyotokea msiba, siku ya pili yake Wema siku nzima alikuwa shuti. Alikuwa tu kakaa tu location, na mimi si nipo ni kwenye Kalma. Najua nani anashuti, najua na kwenye group
Unajua ratiba zote.
Iko kwenye.
nipo, japokuwa alinitoa kwenye ni msiba, alinitoa kwanza ni kwenye group. Lakini wasanii wa Kalma wale wakaniambia, si tumwambia da Wema aje kwenye msiba, lakini anasema atakuja, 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 atakuja. Umeona? Lakini usiku wake wa msiba mangu nikamwona Wema yuko wapi? Yuko Dina. Yuko Dina yeye na rafiki yake, simjui, ni new friend kwake. Yuko naye Dina, wanakula, wana enjoy na nini. Sasa mimi niko msibani na watu wengi pale kina nani kina
Rafiki mwanamume, rafiki mwanamke.
Wanakuuliza Wema yuko wapi?
mwanamke. Nimekaa na watu wengi wanaonyesha bwana Wema mbona anakula Dina sijui nini. Mimi nikamwambia huyo haina shida tu atakuja kwa sababu ni mama yake nilikuwa naye na dada yake mwanzo mwisho. Lakini Wema mimi alivyoniambia ile kauli kwamba ni kujigawa ameshindwa, mimi nikaambia Wema mimi nikamtumia tu message nikaambia Wema sawa, kujigawa ni umeshindwa, najua kweli mimi urafiki wangu mimi na wewe sio, ukiacha kujigawa hata message kunitumia tangia nimekupa taarifa
Ndio hilo kutatiza. Wewe wa kujigawa?
Pole na matatizo.
msiba, hata message kunitumia kweli, yani hata kuniambia bwana vipi unaendeleaje mmezika, hajaniambia chochote. Mimi mara ngapi nimejitoa ni juu ya Wema.
Kwa hiyo
Wanakufa wajomba zake, mimi naenda huko Masingida, wapi, kila sehemu misiba yao nahudhuria yote, kila kitu nafanya ye kabisa, umeona.
Familia wewe.
Lakini mimi nikaambia Wema ni umeshindwa kuja, sawa, nimeelewa ulikuwa na shoot na kazi ya watu. Mbona anti ameshindwa kuja, lakini ni mtu ambaye alikuwa ananipigia bwana vipi, maziko saa ngapi nani, yani hivyo kunipa mimi ni moyo, kwa sababu nilikuwa
naendeleaje?
Tuko pamoja.
nipo kwenye wakati mgumu. Mwezi wa 10 nimefana mdogo wangu, wa 12 mamangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji faraja ya marafiki zangu ndewe bora sana ni kwangu mimi. Kwa hiyo mimi pale nikaambia Wema bwana, mimi nilishikwa na hasira kiukweli. Nikamtumia Wema nikaambia usinitafute, usinijue, sitaki mawasiliano na wewe.
Usinijue.
Na yeye ndo akaanza kunitumia ni message sasa ambazo sio nzuri. Oh, utajijua mwenyewe sijui nini, mimi sijali. Yani zile message ambazo sizo tu kibinadamu na mimi na yeye tulivyo. Mimi niliona tu kama yeye, nikaona mimi sina umuhimu kwenye msiba ni mkubwa, ni kama mamangu. Sikutaka aje kwa sababu najua ni yuko busy na kazi. Yeye kunifariji mimi kama rafiki yake, mimi siwezi nikajua Wema kafiwa alafu nikakaa siku tatu sijamtumia hata message. Huo sio rafiki.
Kwa kutoka pale sasa ndio imekuwa kama hivi mpaka
Ya, kwa kama kujitenga.
Yaani mimi sijamuona tena mpaka leo yani.
leo.
Sijamuona tena nikiukweli, lakini Nimesema ni kitu ambacho ni kiko kwenye moyo wangu, niliumia. Ile ni kauli aloniambia kujigawa, mimi kujigawa ndo nilishindwa. Na wakati mimi najua kwamba jana yake alikuwa free na akaenda hadi dina, masnapu manini manini, ule muda wa dina angetoa hata dakika 5 za kunipigia mimi simu. Bwana vipi? Mimi sitaki chochote kwake, simu yake tu inanifariji mimi kama rafiki yangu wa karibu.